Ibada kwa maombi.
Tunakushukuru Mungu wa neema, tunasema tena asante kwa wema wako katika asubuhi na mchana wa leo.
Ndiyo Bwana, twasema asante Mtakatifu Baba yetu. Oh, haleluya, sifa ni zako, ni wako, heshima ni yako e Bwana.
Pewe sifa Bwana wa mabwana ambao umekuwa pamoja nasi katika usiku huyu ambao tumeweza kuipitia.
Tunasema asante e Mungu wetu katika yote umeyatenda kwetu. Hakika Bwana umetenda mambo ya ajabu, mkono wako ukuachilia Yesu, nguvu yako ikawa pamoja nasi, ikatuangazia katika njia zetu.
Maana haiko nguvu zetu, haiko uwezo, ujanja ama mamlaka, bali ni kwa neema na rehema na upendo wako wa ajabu. Ndio maana tumeiona pambazuko la asubuhi, na ndio maana tumeneemishwa tena kuwa mbele zako katika mchana wa leo.
Sababu Bwana, twasema asante. Baba, tukiwa mbele zako Mtakatifu, sema uabudiwe Bwana wetu.
Bwana, tunasema asante tena, tunakuinua. Pewe sifa Bwana wa mabwana, wewe ni Mungu uliye pamoja nasi.
Asante Yesu, wetu.
Tazama, tayari taifa lako limekusanyika, kama vile mwenyewe ukasema ndani ya maneno yako ya kwamba msikose kukusanyika kama vile walivyowatangulia walivyofanya, na kila mara mtakapokuwa wawili ama watatu kwa ajili ya jina langu, mimi Mungu nitakuwa pamoja nanyi. Ndio maana Bwana tunakualika ujidhihirishe na ujitukuze katika taifa hili siku ya leo. Tunatamani tuone uso wako, nguvu zako, mkono wako ukiendelea kutawala na kutembea ndani ya kanisa lote kwa ujumla, kwa jina la Yesu Kristo Mwana wa Mungu aliye hai. Ndio maana tunaomba Bwana uanze nasi kama Alfa na umalize nasi kama Omega. Roho Mtakatifu akiendelea kutawala na akiendelea kuongoza vipindi vyote kwa jina la Yesu Kristo Mwana wa Mungu aliye hai. Achilia utukufu na uwezo wako Bwana kuzunguka na kutawala mahali hapa, hata wale wote ambao wangali njiani Bwana, tumeendelea kuacha ndani ya tanga tano za mikono yako Bwana, waongoze katika safari hii. Wote tunapokusanyika kwa ujumla, tutaendelea kulibariki na kulisifu jina lako Mungu, tukiomba ni katika jina la Yesu, amen.
Amen. Amen. Ndio walio na vitabu vya Kiswahili tutafungua namba 9, wimbo ambao utatuongoza kwenye msamaha. Na iamini damu yako na msalaba wako ye Mwokozi wangu wa pekee, napata yote kwako. Ulio napata kwa imani, Wanisikia niomba, wanipa jibu la maombi, napata yote kwako. Napata kwa imani, uwe huwezi kuniacha mimi, napata yote kwako. Amena. Zaburi ya 3 mstari wake wa 2 hadi mstari wake wa 4. Ni wengi wanaoiambia nafsi yangu, hana wokovu huyu kwa Mungu. Na wewe Bwana u ngao yangu pande zote, utukufu wangu na mwinua kichwa changu. Kwa sauti yangu namuita Bwana, naye Bwana aniitikia toka mlima wake mtakatifu. Amen. Tunakwenda kuomba Mungu. Ndio Baba, tunakuja mbele zako. Wewe ni Mungu mwenye hukumu zote Bwana. Daudi anasema nafsi yangu walihukumu, lakini Bwana ninajua wewe ndiye ngao yangu, nami ninakuja kwenye mlima wako mtakatifu, maana nilijua kwenye mlima mtakatifu ndipo pana uzima, penye mlima mtakatifu ndipo pana uhai, penye mlima mtakatifu ndipo panakuwa kusamehewa makosa na dhambi. Bwana, ndio sababu nasi twaja mbele zako, nafsi zetu zikituhukumu Bwana, lakini twajua mbele zako Mungu twapata amani, mbele zako Bwana twapata heri, mbele zako Bwana tunajazwa furaha. Baba, tunaanguka chini ya vitanga miguu yako. Hakika Bwana, kwa huzuni ya dhambi zetu, kwa huzuni Bwana ya makosa yetu, Baba, tunanyenyekea mbele zako, tunalia mbele zako, tunainama mbele zako, tunaungama mbele zako. Wewe mwenye hukumu zote Bwana, upate kutusamehe na kuturehemu, upate kututendea mema tena mchana wa leo, tukubalike mbele zako kama wana katika jina la Yesu. Bali Bwana, hiyo damu ya Yesu Kristo ambayo inaponya, hiyo damu ya Yesu ambayo ina uzima, ipate tena Bwana kutuumbia tena uzima mpya, ipate kutuumbia nafsi mpya, ipate Bwana kututengeneza, ipate Bwana kutusafisha kwa uweza wa damu ya Yesu Kristo. Bwana, tupate kuingia katika zizi lako. Ee Mungu, tukubali Bwana, utuonee rehema, ututazame kwa jicho lako la huruma. Bwana, utusamehe. Hakika Baba, hatukustahili hata kuingia patakatifu pako, lakini kwa neema yako Mungu ndio sababu tuko hapa, ndio sababu tunainamisha vichwa vyetu Baba, tukitafakari na kukumbuka yale ambayo tumekutenda dhambi, yale ambayo tumetenda ndugu zetu dhambi, yale ambayo tumetenda rafiki zetu dhambi. Bwana tuhurumie, Bwana tuhurumie, Bwana tuhurumie. Yesu, tutakase kwa damu yako ambayo inapotakasa Bwana hakuna mawaa. Baba, inapotakasa hakuna Bwana vidonda, inapotakasa hakuna tena huzuni, inapotakasa damu ya Yesu inaleta amani. Bwana asante, asante Baba kwa kuwa watusikia. Asante Bwana kwa kuwa unajaa wingi wa rehema, na umesema Baba, tutakapokiri makosa na dhambi zetu utatusamehe, na tutakaposamehewa tutakuwa huru. Bwana, tufanye huru sasa, tuwe mbele zako Baba, yale tutakayoomba Bwana yapate kibali machoni pako. Kwa jina la Yesu twaomba, amen. Amena. Ndiyo, leo ni siku njema.
Ujue kile ambacho umekuja kufanya kanisani, maana ukikijua ndipo utajua ukuu wa Mungu, na ni hapo utaona mkono wa Bwana. Amen. Amen. Asante. Acha nikaribishe wanasifa na mabudu waweze kutuongoza katika zile nyimbo mbili za vitabu. Karibu.
We're going to sing number 181.
Taimba nyimbo ya wokovu 181.
Tutazame kule mbele.
Asubuhi inakuja, tuamini Mungu wetu atafanya kazi yake, kufukuza mashetani, kumiliki nchi yote. Tutashinda tukiomba, Mungu atatusikia. Tutashinda tukiomba, Mungu atatusikia. Tarumbeta inalia, tuamke sote sasa. Mungu wetu anataka sisi sote tutakase, kila mtu awe safi katika kanisa lake. Uliache nunguniko, utapata nguvu. Uliache nunguniko, utapata nguvu. Tutashinda tukiomba, Mungu atatusikia. Uliache nunguniko, utapata nguvu. Imba nyinyi watu wake, wanayumba moja nasi, tutashinda majaribu kwa uwezo wake Yesu. Twende tukawatupie kwa kumpa mali yetu. Hata roho na akili
Wanamwimbia Mwana-Kondoo aliyekufa, sasa yu hai, ameyashinda mauti. Wanamwimbia Mwana-Kondoo aliyekufa, sasa yu hai, ameyashinda mauti. Wanashika mkononi, wakiimba wimbo wa Mwana-Kondoo.
Amen, amen, amen. Huyo mwimbaji amenipatia tena faraja. Watu wa dunia wanajua yule ambaye wanamwimbia, lakini sisi ambao tumekombolewa na Bwana tunamwimbia Bwana aliyeshinda kifo na mauti. Amena, amen. Pamoja na kumwimbia, yapo matumaini. Anasema wale ambao hawamjui Bwana wanaoimbia dunia watateketea wote motoni, lakini wale waliomjua Bwana ambao wanamwimbia wao watakuwa mbele za Baba siku zote za maisha yao. Amen. Ndiyo, niombe leo ujisikie furaha, ujisikie kwamba walio na sisi ni wengi zaidi kuliko walio na wao. Amen. Amen. Hata kama tuko wachache, simama pa nafasi yako. Bwana yuko hapa kupigana vita. Amen. Ndiyo, ni muda wa kupokea wageni. Sijui kama kuna mgeni kati yetu, lakini macho yanapoangaza angaza ni kama vile sisi sote ni wenyeji. Kwa hiyo, kwa kuwa Bwana ameruhusu sisi wenyeji ndio tuweze kushiriki imani mwake, basi utukufu mrudilie Bwana wa majeshi. Amen. Tutaenda kusimama tena sote. Bado kajasho kiko kanakuya, lazima jasho ifurike kabisa. Amen. Tucheze, tumwimbie Bwana na mbingu ziseme naam, wanangu wananiimbia, hata kama ni wawili watatu, lakini nimewaona jinsi wanavyoniimbia. Amen. Karibu tumwimbie Bwana. Na wewe unayebaki kwenye kiti, kama uko mpiga pendo, jisikie kupiga pendo. Amen, amen.
Anatenda maajabu, anatenda maajabu, anatenda maajabu. Jina lake Bwana. Yesu anatenda, Bwana anatenda.
Amina, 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 amina. Tusimame tuabudu Mungu. Ni muda wa kuabudu Mungu wetu. Cha kutumaini sina ila damu yako Yesu, ina wema wa kutosha. Cha kutumaini sina ila damu yako Yesu, ina wema wa kutosha. Dhambi zote.
Kusifu, acha nikushukuru, maana unastahili, maana unatosha, maana unaenea kwa ajili ya maisha yangu Yesu.
Pokea maabudu yetu Bwana, pokea Bwana. Oh, shukrani zetu Bwana, tunakuabudu wewe kwa kuwa wewe tu ndiye uzima wetu, wewe ndiye uzima wetu Bwana, wewe ndiye mwamba wetu, mahali pa makimbilio petu ni wewe peke yako Jehova.
Acha niseme asante Bwana, acha niseme asante Yesu, acha niseme asante kamanda wa vita unayepigania maisha yangu usiku na mchana.
Hakuna mahali pengine tunaweza kukimbilia, hakuna mahali pengine tunaweza kupata msaada isipokuwa ni kwako Bwana, isipokuwa ni kwako Mungu, tegemeo la vizazi vyote ni wewe Bwana ambaye tunakuinua, wewe Bwana ambaye tunakutukuza, wewe Bwana ambaye tunakuinamia, ni wewe Bwana ambaye tunainua mtakatifu.
Baba, ninasema asante Yesu. Baba, ninasema asante mfalme wa amani. Baba, ninasema asante muda kama na huu kwa yale makuu na maajabu unazidi kutenda kwa ajili ya maisha yangu. Unatosha na unaenea kwa kunipigania vita ninavyovijua na nisivyovijua. Ninasema asante Bwana kwa kulinda familia yangu.
Oh, asante Bwana wa mabwana, Baba wa falme, Mungu wetu, sifa ni zako Bwana, uweza ni wako Mungu.
Ninasema asante Yesu kwa kulinda watumishi na wajakazi wako. Ubarikiwe Mungu na upewe sifa Bwana, maana kuna Mungu aliye kama na wewe Yesu.
Achilia tena Baba uwepo wako ndani ya Malaki.
Tunasema asante kwa muda na saa kama na huu. Acha tukuinue maana unastahili kuinuliwa.
Baba, utembee tembee ndani ya Malaki, uweza wako Bwana ukaonekane ndani ya Malaki, watoto wako waone utukufu wako Mungu.
Acha tukuimbie maana unastahili kuimbiwa, maana hakuna aliye kama na wewe Jehova Nisi. Baba, unatosha na unaenea.
Baba, asante, asante Mungu, asante Mtakatifu, asante Bwana wetu.
Hakuna Mungu aliye kama na wewe Yesu. Hakuna mweza yote kama na wewe Bwana. Hakuna aliyekuja kwako akarudi jinsi alivyokuja.
Oh, niseme nini? Mwimbaji anaimba anasema, niseme nini Bwana, siwezi kueleza Baba, siwezi kueleza, maana umetenda mambo ya ajabu maishani mwetu Bwana.
Tuko mbele za uso wako Bwana. Sisi ni mitungi mitupu Bwana, tunahitaji kujazwa tena upya Bwana. Baba, tuko mbele za uso wako, tumesogelea tena mbele zako, maana neno lako linasema wawili watatu wakikusanyika katika jina langu, na mimi nitakuwa pamoja nao.
Haleluya. Asante Baba kwa neema yako, asante Bwana kwa fadhili zako, asante Bwana.
Baba, tumezidi wawili watatu Bwana, tukihitaji presence yako, tukihitaji uwepo wako, tukihitaji mamlaka yako itawale mahali hapa Bwana.
Baba, asante kwa kuwa umetuita majina wale ambao hawakuwa na majina, lakini Bwana kwa neema yako Bwana ukatupatia majina.
Tawala Mungu mzima, tawala Bwana wa majeshi, tawala maisha yetu Yesu, tuonekanie Mungu mzima, usingelitupungukia
Oh, asante Yesu, tuko hapa Bwana. Nani kama na wewe Mfalme? Nani kama na wewe Bwana wa mabwana?
muda kama na unatosha na unaenea, muda kama na unatosha na unaenea Bwana, tusingelirudi jinsi tulivyokuja.
Haleluya. Asante Baba yetu, asante Mungu wetu. Oh, twakushukuru Bwana, twakushukuru Mtakatifu.
Tunahitaji kufunguliwa na wewe Yesu, tunahitaji kutendewa mema na wewe, tunahitaji kupanguzwa machozi na wewe, tunahitaji Bwana wa majeshi kutendewa mema na wewe Yesu.
Tuko hapa mbele zako e Baba, tuko hapa twakuhitaji Bwana, utuonekanie Baba, tuko hapa, sema nasi kama ulivyowasema kwenye runinga za leo Bwana, ulisema naye, nasi tuko hapa, sema nasi Bwana, tuko hapa Bwana, tunahitaji kukusikia.
Baba, tuko mbele za uso wako Yesu, usingelitupungukia kamwe Bwana, usinge kutuachililia Yesu. Hata maombi tunayokuwa nao kifungo Bwana, acha iende fungue maisha yetu, acha iende fungue kila mablokaje, acha iende fungue kila chote kinachosumbua maisha yetu usiku na mchana.
Sema nasi oh twakuhitaji Bwana, sema nasi katika ngoma, sema nasi katika nyimbo, sema nasi kwa neno lako Baba, twakuhitaji, tunakusikia.
Bwana wa majeshi, usingelituachililia kamwe Bwana, usingelitupungukia kamwe.
Tuko hapa Baba yetu.
Tumekuja hapa, tuna mahitaji mbalimbali Yesu.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Tunahitaji Bwana kujibiwa, tunahitaji Bwana kujibiwa.
Asante Bwana, asante Mfalme wa falme, asante Mungu wetu, tuko Bwana.
Yesu, ende kuwa pamoja nasi Bwana, uende kujidhihirisha Mungu mzima, uende kutenda muda kama na Bwana.
Haleluya, yes, haleluya.
Ni muda wako sasa wa kutenda Yesu.
Tukaribie Bwana, tukaribie Bwana.
Wa ulimwengu wajue kama wewe ni Bwana wa mabwana, wa ulimwengu wajue kuwa kwamba yeye mfalme wa amani, wewe ni mtenda makuu.
Baba Mungu, tengeneza Yesu Kristo, tengeneza Bwana yaliyo haribika ndani ya maisha yetu ya kiroho Baba.
Wa ulimwengu wajue kwamba wewe ni Bwana wa mabwana.
Muda huu Baba, tuko mbele zako, yatengeneze kwetu, twakuhitaji Bwana.
Bwana, kuna mahali katika kitabu Mwanzo mpaka Ufunuo unasema ulishindwa na jambo la mwanadamu.
Achilia mafuriko ya kukutukuza Bwana, achilia mafuriko Baba ya kusema na wewe, achilia mafuriko ya kutangaza uwepo wako Bwana.
Yesu wa Nazareti, unatosha na unaendelea. Yote anasema popote ulienda ulitenda mema Bwana.
Ee Mungu wetu, tuko hapa Baba, tuko hapa, tuko hapa Mtakatifu Bwana, twakuhitaji.
Tenda mema muda kama na ndani ya maisha yetu Yesu. Baba, tunasema asante kwa muda na saa kama na huu. Utukaribie mahali hapa Bwana, usingelitupungukia Bwana.
Haleluya, twakuhitaji Bwana.
Programu zote za ibada hii tunaziacha vitendo vya mikononi mwako Baba.
Oh Yesu Kristo Nazareti, haleluya, twakuhitaji Baba yetu.
Acha uende kuonekana na kujitukuza, uende kutenda sawa sawa na fadhili zako Yesu.
Ndiyo Baba, haleluya, haleluya,
Tunahitaji Bwana wema wako Bwana, tunahitaji presence yako Yesu mahali hapa, tunahitaji uwepo wako Yesu, tunahitaji presence yako mahali hapa Yesu.
haleluya, haleluya. Presence yako, presence yako yako.
Zawe Yesu, niyo mpamvu dusabye Imana imbaraga zawe, Mana dusabye imbaraga zawe Yesu, Mana dusabye ububasha bwawe Yesu, Mana dusabye imbaraga zawe Yesu.
Oh mama, Yesu, ndiyo Bwana.
Dushoboze Mana muri uru rugendo runaniriza umugeni Mana.
Haleluya,
Ntacyo twashobora tudafite imbaraga yawe Yesu, ntacyo twashobora tudafite imbaraga zawe Mana.
ndiyo tutie nguvu Yesu, tuinue tena Bwana.
Niyo mpamvu aka kanya Yesu sabye imbaraga zawe Yesu, ngeneye imbaraga zawe Mana muri uru rugendo Yesu, ngeneye imbaraga zawe Mana muri uru rugendo Mana, ngeneye imbaraga zawe Yesu. Oh Yesu wa Nazareti, ongera Imana ucanjige bundi busha Mana, ongera Mana ucanjige bundi busha Mana, kuko ndi umunyantege nke Yesu. Ndasaba imbaraga zawe Data, ndasaba imbaraga zawe Yesu, Shuhuda Yesu. Tunakutaka mahali hapa Yesu. Tuonekanie Bwana. Tuonekanie Yesu. Tuonekanie Bwana. Bwana tuonekanie Mfalme wa amani. Mungu usingalituachilia kamwe.
Asante Yesu, asante kiongozi, asante mfalme, asante Mungu Tuko mbele zako Jehova, tuko mbele zako Jehova, tuko mbele zako Jehova, tuko mbele zako Jehova, tuko mbele zako Mfalme, tuko mbele zako Mfalme, tuko mbele zako kiongozi, tuko mbele zako Mungu ishie mahali pa kuinuka.
Usingalituachilia kamwe Bwana. Tunahitaji uwezo wako Yesu. Tunahitaji mamlaka yako Bwana. Tunahitaji presence yako Yesu. Tunahitaji utawala wako ndani ya maisha yetu. Asante kwa Yesu. Asante maana unatosha.
Saa na dakika hii ni wakati twende kuinua mahitaji ya kila mmoja, kama vile tuko kwenye programu ya maombi mwezi huu, kila mmoja ainue mahitaji yake mbele za Mungu.
Asante maana unatosha. Asante maana unaenea. Hakuna Mungu aliye kama wewe Yesu. Uko mwema Yesu. Baba unatosha na unaenea.
Kila mmoja amwambie Mungu kile anataka Mungu amtendee.
Hakuna Mungu aliye kama na wewe.
Kila mtu amwambie Mungu kile anataka Mungu amtendee ndani ya mwezi huu, ndani ya mwezi huu wa sita ni mwezi wa mapambano.
Baba, kabla sijasema kitu, umesha kujua na kutambua. Baba, kabla sijatamka neno lolote, Baba, katika Yeremia unasema umenijua kabla ningali mbegu katika tumbo la mama yangu.
Baba Mungu ishie mahali pa kuinuka. Saa na dakika hii tuko mbele zako Baba, tukiinua mahitaji yetu, mahitaji ya kanisa.
Yesu, nilijua namna kama na huu. Kabla sijasema Yesu, vile nakuja kutamka.
Ni wakati tunaalika Baba uamsho, uamsho ndani ya kanisa, uamsho ndani ya kanisa, uamsho ndani ya watoto wako, uamsho ndani ya wababa, uamsho ndani ya wamama, uamsho ndani ya vijana, uamsho ndani ya wajakazi, uamsho ndani ya karama mbalimbali, uamsho kwa watumishi, uamsho kwa wachungaji, uamsho kwa watoto wetu, uamsho kwa jina la Yesu Kristo.
Kabla sijasema Yesu, umejua ninachoenda kusema kabla nasema. Uende kutujibu mahitaji yetu tunayajua Bwana, maombi yetu unayasikia Bwana, uende kuwajibu Yesu ndani ya kanisa, uende kuwajibu ndani ya kanisa, uende kuwatawala wao Yesu.
Baba, tunaleta mahitaji ya wale watumishi wagonjwa, tunawaleta mbele zako, uwaponye, uwaponye.
Hakuna anayeweza kama na wewe, msaada wa karibu. Tunasema asante, maana uko mwema Yesu. Mahitaji yetu tunaacha vitanga vya mikononi mwako kabla na saa kama na ukimbele yako.
Unamjua Pasta Mwabe, unamjua na pasta mwingine wanayetumika naye, unamjua yule mlishaji wao.
Ninaacha Bwana wa majeshi hitaji la kanisa vitanga vya mikononi mwako, unaijua na kuitambua Bwana.
Kwa jina la Yesu tunachopinga mamlaka ya kwako, acha umeme wako, acha mamlaka yako, acha malaika wa mbinguni awakute mahali walipo na kwenda kuwagusa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Isingeliisha bila sijaona Bwana wa majeshi matendo yako. Saa isingelipita bila sijaona mema yako Bwana. Onekana Yesu Kristo, onekana kwa ajili ya kanisa.
Baba, tunakuja mbele zako ndani ya kanisa, kuna wale wenye mahitaji, kuna wale wagonjwa.
Mahitaji ya kanisa ni mengi Bwana, unayajua na unayajua Yesu, unayajua na unaijua Bwana, unaijua na kuitambua Bwana.
Anza sasa kutenda kama ulivyoahidi. Baba, anza kutenda, anza kutenda, anza kufungua, anza kujiinua, anza kujidhihirisha.
Uende kwa jibu la suluhisho. Asante Yesu. Bariki baba aliye mahali hapa, bariki mama aliye mahali hapa, kijana mvulana, msichana Yesu, mbariki Bwana wa majeshi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Tenda kazi yako Baba, waliofungwa wafunguliwe kwa jina la Yesu, waliochezewa na nguvu za wachawi wafunguliwe, waweke huru kwa jina la Yesu. Baba Mungu, shema alipakuinuka, tunayo hitaji ya kuinua kanisa, tunaomba Mungu onekana ndani ya hitaji hili Baba, tupate mahali pa kukuabudia tunapomiliki kwa jina la Yesu.
Baba, tuko mbele za uso wako kabla na saa kama na Bwana unatosha na unaenea. Uende kuwa jibu la suluhisho la mahitaji yale tunayoombea usiku na mchana ndani ya maisha yetu.
Baba, tunaomba amani ndani ya ulimwengu mzima.
Unayajua na unayatambua Bwana. Tunahitaji uende kuwa jibu la suluhisho la maisha mwetu.
Baba, tunakuonyesha wasafiri, Mungu wende uwakute mahali walipo, waliosafiri wote, Mungu wende uwe pamoja nao, uwarudishe tena salama.
Baba, uende kuwa jibu la suluhisho Bwana katika maishani mwetu Yesu Kristo. Asante maana uko mwema Yesu.
Baba, ninainua kanisa mbele zako Baba Mungu, pokea mahitaji ya kila mmoja.
Asante maana unatosha na unaenda kwa maishani mwangu. Niko mbele za uso wako Bwana, ili Mungu upate kujizirisha, ili Mungu upate kuonekana Bwana katika maishani mwangu Yesu Kristo.
Kuna wale wanandoa, kuna wale Baba wana mahitaji mbalimbali ya siri. Baba onekana, Baba onekana.
Asante maana uko mwema. Asante kwa maana unatosha Bwana.
Acha mwezi huu uwe mwezi wa kuinuliwa, uwe mwezi wa kujibiwa, uwe mwezi wa kufanikiwa kwa jina la Yesu Kristo.
Uende kuwa jibu la suluhisho Bwana katika mahitaji yangu Yesu. Yale ninayoyaomba usiku na mchana, ninahitaji Bwana uonekane na ujizirishe katika mahakama na Bwana majeshi, kwa ajili ya wagonjwa, uende kutunza wagonjwa, uende kuponya wagonjwa katika jina la Yesu Kristo.
Waliokandamizwa, walioonewa na shetani wafunguliwe, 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 wafunguliwe. Huduma yetu ifunguliwe, ifunguliwe, ifunguliwe.
Wanaolazwa kwenye hospitali, wanaokuwa kwenye vitanda vya hospitali, wanaokuwa kwenye chumba cha mauti, wanaokuwa manyumbani kwao, Bwana uende kuponya na kutunza wagonjwa.
Acha Baba, tanda uwezo wako, tanda uwezo wako, tanda umeme wako, tanda nguvu zako mahali hapa. Acha Baba, tembea, tembea Baba, tembea, tembea, tenda, fungua kila mmoja aliyefungwa.
Onekana kwa ajili ya wajawazito, waende kujifungua kwa mama salama. Onekana na ujizirishe Mungu wangu kwa ajili ya wajawazito Baba.
Haleluya, asante Baba, asante Mfalme.
Onekana Bwana wa majeshi, tukiraribu Bwana wa majeshi pepo zote za mamorni, pepo za operasio, pepo zote za kusenye, pepo zote za mauti kwa ajili ya wajawazito.
Tunakuonyesha wale wote wenye mahitaji mbalimbali. Baba Mungu wetu, tunaleta ndoa zetu mikononi mwako, ndoa zetu tunazileta mikononi mwako. Tunakataa pepo ya kusambaratisha ndoa kwa jina la Yesu.
Anayekuwa na mimba siku moja hadi miezi 9 kadhaa, Bwana uende kumkumbuka Yesu.
Wewe ndoa pona, ewe ndoa pona kwa jina la Yesu.
Onekana Mungu mzima kwa ajili ya wasafiri, walinde wanaoenda huko na huko, ulimwengu wote mzima.
Baba Mungu, watoto wako wana mahitaji mbalimbali katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Na acha wasafiri vitanga vya mikononi mwako Bwana, walinde maaksida, walinde visiki na vipande, walinde Bwana, wafunike na damu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Baba Mungu, ona wale wanafunzi, ona wale wanahitaji ma driver license, wanahitaji nyumba, wanahitaji Mungu wetu magari, wanahitaji baraka za hapa duniani.
Linda wasafiri wanaoenda huko na huko Bwana, walinde na vyuma vilivyotengenezwa na mikono ya wanadamu katika jina la Yesu Kristo.
Baba, kama vile umesema, tujishughulishe kwanza na kazi yako na mambo mengine utatuzidishia.
Onekana kwa ajili ya wafungwa magerezani wanapokulilia Bwana, wale wanaoonewa watetee Yesu, tetea wafungwa magerezani Yesu, uende kuwatendea mema.
Baba, kumbuka kila umoja, tunakuonyesha Baba familia zetu ambazo wamesafiri mahali walipo walindwe kwa jina la Yesu.
Na kuna wale wamefungwa kwa ajili ya kosa na dhambi zao Bwana, usingeliwapungukia kamwe Bwana, uende kuwaombea moyo wa kuzitubu dhambi na
Hata tena Baba, tutakapoonana tena tukiwa salama. Kuna Ndugu zao wako kwenye machozi, wako kwenye magonjwa, magonjwa sugu, kwa jina la Yesu ponya hawa wazazi, ponya hawa watoto, ponya walio wagonjwa kwa jina la Yesu.
Mayatima masikini Bwana majeshi, mayatima Bwana wa majeshi, twende kuonekana na kujitukuza kwa ajili ya mayatima. Wewe ulisema ni Mungu wa masikini, wewe ni baba wa mayatima, wewe ni mume wa wajane.
Tunakuonyesha Mungu wetu mtakatifu, walio wajamzito uwaonee neema, uwakumbuke Baba, wanaohitaji mahitaji mbalimbali ya siri Baba, waone mkono wako.
Bwana waonekanie Yesu, waonekanie Bwana wa majeshi, wakumbuke saa kama na hii, wakumbuke siku kama na hii. Naacha vitanga vya mikononi mwako, usingeliwaachililia kamwe Bwana, usingeliwapungukia kamwe.
Ibada yetu Baba tunaiweka mikononi mwako. Kiongozi wa ibada tunamweka mikononi mwako.
Na wale wote mfalme wa amani wanaokuwa mbali na karibu, Yesu wakumbuke Bwana Yesu wa Nazareti.
Neno lako tunaliweka mikononi mwako. Waimbaji tunawaweka mikononi mwako. Tawala mkutano wetu wa siku ya leo.
Kuna manchi mbalimbali zinazokosa amani, leta amani, maana ulisema wewe ni Bwana wa amani.
Tunachopinga kila mamlaka yote isiyotokana na mapenzi yako, ndiyo tunapinga, ndiyo tunakanyaga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Leta amani kwa manchi mbalimbali zinazokosa amani Yesu Baba, tunahitaji lete amani katika bara la Afrika, leta amani Europa, Oceania, Asia, Amerika, leta amani Australia.
Tunakataa shetani kujiinua juu ya neno lako, juu ya kanisa lako, juu ya mioyo ya walio wako, kwa jina la Yesu.
Bwana, leta amani katika este ya Kongo. Bwana, damu zinamwangika kwa wingi, watu wanakufa kama nyama, damu zinamwangika Bwana zisizokuwa na hatia Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Wewe ndiye mtetezi. Tunakataa pepo ya mauti, tunakataa milipuko ya magonjwa kwa jina la Yesu.
Amani, tuliza, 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 tuliza vita yote inayoinuka katika este ya Kongo.
Aliyeingia mahali hapa atoke amepona, aliyesikia mshale atoke amefunguliwa kwa jina la Yesu.
Bwana, onekana na utetee nchi ya Kongo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Asante Yesu kwa kuwa uko mwema.
Bariki Kongo na viongozi vya nchi Bwana, onekana na ujizirishe, maana kwa siku za leo nyama wanasamani kushinda tena watu Bwana.
Bariki kila mmoja, mdogo kwa mkubwa, ambaye yuko mahali hapa na yule hakuonekana mahali hapa sababu ya shida mbalimbali. Nenda umtembelee, nenda umuonekanie.
Leta amani Yesu Kristo, onekana na ujizirishe kama vile Mungu mzima.
Tunaomba na kuamini utatenda zaidi ya maombi yetu kupitia jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Asante maana uko mwema Yesu, maana sisi ni kuomba na wakutenda ni wewe Yesu. Tunaomba katika jina la Yesu Kristo, maana kwa muda kama na unasikia maombi yetu na utaenda kuwa jibu la suluhisho la mahitaji yetu.
Asante Yesu. Haleluya. Asante Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Ubarikiwe Mungu na upewe sifa kwa muda na saa kama na huu, maana unasikia maombi yetu.
Tembea tembea mahali hapa, onekana Baba, jiinue Baba, jidhihirishe Baba.
Asante kwa kujibu, asante Bwana kwa kusikia maombi yetu, na asante Bwana kwa kutenda Yesu.
Acha siku ya leo kila mmoja apokee mahitaji yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Asante kwa kutumbia ushuhuda tena mpya ndani ya maisha yetu. Ubarikiwe Mungu na upewe sifa, maana unatosha na unaenea.
Amen.
Ni katika jina la Yoshua Mashia, amina.
Amen.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki zetu, utusamehe makosa yetu kama sisi nasi tuwasamehavyo wanaotukosea, na usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
Amen, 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 amen. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Imba wewe, wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Imba wewe, wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Unaweza, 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 unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, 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 unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana. Amina. Ndiyo, Mungu wetu ni Mungu mkuu. Yeye ni juu ya vitu vyote na vitu vyote chini ya miguu yake. Amena.